Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa taarifa za yale yanayopitika na kuendelea katika Mashariki ya Kati, ambapo mapambano yanaendelea baina ya wanamukawama na taifa la kubuni la Israel, ambapo hali inaendelea kuwa mbaya wala haiendelei kuwa vizuri. Na sasa taarifa iliyo kubwa muhimu na ya kutisha ambayo inaashiria kuwa hali itakuwa mbaya zaidi ni kwamba serikali ya Marekani sasa imeamua kupeleka vikosi vyake, kuvipeleka Israel kwa ajili ya kupambana na tishio lolote kutoka Iran. Kama mnavyofahamu kwamba Iran ilifanya malipizo ya kuitandika Israel kutokana na vitendo ilivyofanya, ikalipiza kisasi, na Israel imejipanga kwa ajili ya kulipiza kisasi. Lakini rais wa Marekani Joe Biden alitangaza kuwa anafanya mashauriano na Israel na waziri mkuu Benjamin Netanyahu kwa ajili ya kutafuta namna nzuri ya kuweza kulipiza kisasi cha mashambulizi hayo. Kutokana na udhaifu ambao uliojitokeza kwa jeshi la Israel na kadhalika vile vile udhaifu wa mifumo ya ulinzi wa anga ya Israeli ambayo inashindwa kuzuia mashambulizi ya kutoka Lebanon, kutoka Yemen na kutoka Iran, Marekani imeamua kupeleka sasa yenyewe iende pale na kupeleka mifumo mikubwa zaidi ambayo inaiamini, ambayo hata wakishambulia Iran itakuwa haiwezi kushambuliwa tena Israeli. Kwa hiyo ndio hatua ambayo inafuatia. Lakini wakati Israeli ikisema hivyo, Iran inasimama pale pale kusema kwamba endapo Israeli itajaribu kufanya jambo lolote kwa nia ya kusema kuwa inataka kulipiza kisasi, basi Iran inasema itatoa jibu madhubuti litakaloweza kuishangaza dunia kutokana na uzito wa makombora ambayo imeyatayarisha kwa ajili ya kuitandika Israeli. Kadhalika jana siku ya Jumatatu Oktoba 14, wanamukawama wa Hizbullah wameweza kuishambulia kambi ya jeshi huko Haifa na kuangamiza makumi ya wanajeshi wa Israeli na wengine wengi kujeruhiwa katika hali ambayo ving'ora na vyombo vingine vyovyote vile vya kuweza kuzuia mashambulizi vilishindwa kufanya kazi, na wala having'ora vyenyewe havikupiga kelele, vilinyamaza tu kusubiria hilo shambulio. Hayo pamoja na mengine ni miongoni mwa yale tuliyotayarisha katika makala yetu ya leo. Wakati Israeli ikijiandaa kulipiza kisasi mashambulizi ya Iran, Marekani imesema itapeleka huko Israeli askari na vifaa vya kisasa vya kijeshi. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imetangaza kuwa itapeleka Israeli wanajeshi pamoja na mifumo ya hali ya juu ya ulinzi wa anga, wakati huu serikali mjini Tel Aviv ikijiandaa kulipiza kisasi kufuatia mashambulizi ya hivi karibuni ya Iran huko Israel. Kufuatia kauli hiyo, Iran imesema leo Jumanne Oktoba 15, 2024 kuwa kwa sasa haioni sababu za kuendeleza mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja na Marekani chini ya upatanishi wa Oman kutokana na mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati. Mwezi Juni, Tehran ilisema kuwa tayari kwa hatua hiyo licha ya kuwa nchi hizo mbili hazina uhusiano wowote wa kidiplomasia. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi ametembelea Oman kama sehemu ya ziara yake ya kikanda ambapo alikutana na washirika wa madola ya Mashariki ya Kati. Waziri Araghchi amekariri msimamo wa serikali ya Tehran kuwa Iran iko tayari kwa vita, lakini inatoa kipaumbele kwa diplomasia, japo kuwa hali hiyo si maana yake kuwa Iran inaogopa vita. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran, Ismail Baghaei, amesema Araghchi amefanya mazungumzo na mwenzake wa Oman Badr Al-Busaid kuhusu vita vinavyoendelea Gaza na Lebanon, huku Araghchi akitoa wito wa kusitishwa kwa mzozo huo. Hatutaki vita, ingawa tumejiandaa kikamilifu kwa vita. Tunafikiri kwamba diplomasia inapasa kufanya kazi ya kuzuia mgogoro mkubwa sana katika kanda hii. Araghchi amekutana na Mohamed Abdussalam ambaye ni afisa mkuu wa kundi la Wahuthi wanaoungwa mkono na Teherani huko nchini Yemen. Kabla ya kuelekea Oman, Araghchi alikuwa mjini Baghdad kwa mazungumzo na maafisa wa Iraq na wiki iliyopita alizuru Qatar na Saudi Arabia katika jitihada za Tehran kutafuta suluhu ya kidiplomasia, lakini kubwa zaidi ni kutaka Umoja wa Mataifa ya Kiislamu ili kutafuta njia ya kuwaokoa Palestina ambao kwa kiasi kikubwa wametelekezwa kutokana na mataifa ya Kiislamu kutokuwa na ushirikiano kamili katika kuelekea kutafuta ufumbuzi wa matatizo ya Palestina. Hayo yakiarifia, maafisa wa afya Mjini Lebanon wamesema watu 18 wameuawa mnamo siku ya Jumatatu Oktoba 14 jana kufuatia shambulio la anga la Israel kwenye jengo la ghorofa katika kijiji cha Aito kusini mwa Lebanon. Israel imesema pia kuwa imemuua kamanda wa kikosi maalum cha Hizbullah Muhammad Kamal Naim kufuatia shambulio katika eneo la Nabatia kusini mwa Lebanon. Hayo yanajiri baada ya Hizbullah kuwaua usiku wa kuamkia Jumatatu askari wanne wa Israel baada ya kuvurumisha makombora kadhaa eneo la kaskazini mwa Israel. Wakati hayo yakijiri, Spika wa Majlisi ya Ushauri ya Kiislamu Bunge la Iran amesema Jamhuri ya Kiislamu ya Iran iko tayari na itajibu mapigo dhidi ya nchi yoyote ambayo itaruhusu anga lake au ardhi yake itumike katika kuishambulia Iran. Muhammad Baghir Ghalibaf amesema hayo katika mahojiano na kanali ya televisheni ya Al Mayadeen ya Lebanon akiwa ziarani mjini Beirut, alipopuuzilia kwa mbali vitisho vya Israeli vya kudungua ndege yoyote ya Irani itakayoelekea Lebanon, ambapo alirusha ndege yeye mwenyewe mnamo siku ya Jumamosi ya Oktoba 12 na kusisitiza kuwa Irani ina mahusiano ya amani na nchi zote za Asia Magharibi. Amesema, tumesisitiza mara kwa mara kwamba hatutaki kupanua vita, lakini hatuna shaka tutatoa jibu kali na madhubuti kwa mashambulio lolote dhidi ya nchi yetu. Ameeleza bayana kuwa Jamhuri ya Kiislamu imejiweka tayari kikamilifu kulinda mamlaka yake ya umoja wa ardhi yake dhidi ya uvamizi na uchokozi wowote kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Spika wa bunge la Iran ameashiria operesheni ya Ahadi ya Kweli namba 2 ambapo Iran ilinyeshea Tel Aviv kwa mvua ya makombora 200 ya ballistic mnamo Oktoba mosi 2024 na kubainisha kuwa katika operesheni hiyo jibu letu lilikuwa la kijeshi, kwani tulilenga tu vituo vya kijeshi, kijasusi na kiusalama vya Israel na kamwe hatukuyalenga maeneo ya makazi ya raia. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, Spika wa Majlisi ya Ushauri la Bunge la Kiislamu ya Iran aliondoka tena Beirut na kuelekea Geneva, Uswizi jioni ya siku hiyo hiyo ya Jumamosi baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa Lebanon. Wakati huo huo, jana Jumatatu Oktoba 14, mujahidina wa harakati ya Hizbullah ya Lebanon wamefanya mashambulizi makali dhidi ya vituo vya kijeshi na maeneo ya utawala wa Kizayuni wa Israel katika mji wa Haifa na kuua wanajeshi kadhaa wa utawala huo. Vyombo vya habari vya Kibrania vimekiri kuwa wanajeshi 15 wameuawa na makumi wengine kujeruhiwa katika operesheni ya Hizbullah iliyolenga kikosi cha Golani, yani Golani Brigade huko Binyamina, kusini mwa Haifa, baada ya kuripotiwa kuwa wanajeshi 110 wamejeruhiwa wakiwemo waliokuwa mahututi zaidi. Vyanzo vya Kiebrania vinaeleza kuwa ndege isiyo na rubani ya Hizbullah imepiga shabaha kusini mwa Haifa bila ving'ora kulia na idadi kubwa ya majeruhi imeripotiwa katika eneo hilo la tukio. Imesisitiza kuwa magari 50 ya kubebea wagonjwa yamepelekwa katika eneo la tukio. Kwa upande wake, mukawama wa Kiislamu umetangaza katika taarifa yake kwamba Hizbullah imetekeleza operesheni ya ndege zisizo na rubani katika kambi ya mafunzo ya brigedi ya Golani huko Binyamina, kusini mwa Haifa, inayokaliwa kwa mabavu ili kujibu mashambulizi ya Wazayuni hususan katika vitongoji vya Anwairi na Basta mjini Beirut. Harakati ya Ahrar imepongeza operesheni ya kishujaa iliyotekelezwa na Hizbullah kwa kulenga chumba cha kulia chakula katika kambi ya kijeshi ya brigedi ya Golani huko Haifa, ambako wanajeshi wengi wa Kizayuni wamehilikishwa na wengine wengi kujeruhiwa vibaya na wengine wakiwa katika hali mahututi. Wakati huo huo, hii leo Brigedia Jenerali Ismail Qaani, mkuu wa kikosi cha Kudsi cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu nchini Iran Sepa, ameonekana hadharani katika mazishi ya Shahid Abasi Nilforoshan na kubatilisha njama za uvumi wote wa Wazayuni dhidi ya jenerali huyo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, mwili wa Shahidi Nilforoshan ambaye aliuawa kidhuluma kwenye shambulio la kigaidi na kikatili lililofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli huko Beiruti, mji mkuu wa Lebanon, uliwasili usiku wa kuamkia leo Jumanne tarehe 15 Oktoba 2024 mjini Tehran. Brigedia Jenerali Ismail Qaani, mkuu wa kikosi cha Kudsi cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, ameonekana akiwa kwenye kikao cha maombolezo kilichohudhuriwa na wakuu mbalimbali wa kisiasa na kijeshi, watu na familia ya Shahidi Nilforoshani Na kadhalika. Shahidi Nilforoshani aliuawa kikatili tarehe 27 Septemba 2024 kusini mwa Beirut, mji mkuu wa Lebanon, akiwa pamoja na Sayyid Hassan Nasrallah, katibu mkuu wa harakati ya mapambano ya Kiislamu wa Hizbullah ambaye alikufa akiwa shahidi. Shahidi Nilforoushan alikuwa mmoja wa shakhsia na makamanda muhimu sana wa Iran aliyeongoza operesheni nyingi za kuwasaidia Walebanoni na Wafalastini katika kupambana na jinai za utawala wa Kizayuni wa Israel. Alisaidia sana kambi za mukawama katika mapigano ya kijeshi na kidiplomasia na namna ya kukabiliana na jinai za Israel. Ndio maana utawala wa Kizayuni ulikuwa na chuki naye na uadui mkubwa na mwanamapambano huyo wa Kiislamu. Taarifa nyingine ni kutoka kule Venezuela ambapo mapema leo asubuhi rais wa Venezuela amemshambulia vikali waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu kutokana na jinai za kuchupa mipaka analizofanya nduli huyo huko Gaza na Lebanon. Vyombo vya habari vimemnukuu Rais Nicolas Maduro wa Venezuela akisema kuwa Benjamin Netanyahu ni zimwi lililotengenezwa na Marekani kiasi kwamba hata Hitler wa Ujerumani hakuwa na uthubutu wa kutenda jinai zinazofanywa na Netanyahu hivi sasa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, Maduro amesema kuwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa dola pandikizi ya kigaidi ya Israeli, ni nduli na zimwi lililotengenezwa na madola ya magharibi yakiongozwa na Marekani. Rais huyo wa Venezuela amegusia jinai za Wazayuni katika eneo la Asia Magharibi na kuongeza kuwa Netanyahu hivi sasa anafanya mauaji ya kizazi huko Palestina na Lebanon. Kinachoshuhudiwa hivi sasa si vita, bali ni mauaji ya umati yanayofanywa na Israeli dhidi ya watu wasio na hatia. Kwa upande wake, televisheni la Al Mayadeen nayo imemnukuu rais huyo wa Venezuela akisema kuwa mpaka hivi sasa Netanyahu ana kiburi cha kutoa amri dhidi ya hata Umoja wa Mataifa, bali amefikia hata kushambulia askari wa Umoja wa Mataifa huko Lebanon bila kuchukuliwa hatua zozote za kinidhamu. Rais Maduro ameongeza kuwa hata Hitler hakuwa na uthubutu wa kufanya jinai zinazofanywa na azimu hili Netanyahu lililotengenezwa na nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani. Hizi ndio taarifa muhimu ambazo zimetokea au zimetokezea baina ya jana siku ya Jumatatu na leo, ambapo Marekani sasa imeona kwamba mtoto wake wa kuchonga Israel hawezi kumudu vita bila yeye mwenyewe kuingia. Kazi ya Marekani toka mauaji yalivyoanza kule Gaza ilikuwa ni kupeleka vifaa vya kuulia, kupeleka silaha, kupeleka ndege, kupeleka fedha kwa mabilioni ya dola ili kuisaidia Israeli kuua Wafalastini kwa urahisi. Lakini pamoja na kupeleka vifaa hivyo, bado Israeli imelemewa na kushindwa katika malengo yake. Israeli ambayo ilitangaza hapo awali kwamba wanakwenda Gaza kwa nia ya kwenda kuwachukua mateka. Hadi mwaka mzima umepita, Israeli haikuweza kupata mateka hata mmoja kwa kutumia nguvu kama alivyodai Netanyahu. Hadi hivi sasa Israeli haijaweza kukamata au kukifutilia kwa mbali kikundi cha Hamas katika eneo la Gaza, na mpaka hivi sasa mashambulio ya Hamas bado yanaendelea. Mnamo Oktoba 7 ya mwaka huu 2024, ambayo ilikuwa ni siku iliyotimia mwaka mmoja toka ilipoanza mashambulio hayo, wanamukawama wa Hamas waliushambulia mji mkuu wa Israel Tel Aviv kwa makombora ili kusherehekea na kuadhimisha mwaka mmoja wa mapambano ya kupigania uhuru wao. Na hivi karibuni pia katika siku mbili zilizopita, Hamasi kadhalika wameweza kuwashambulia na kuwaua makumi ya wanajeshi wa Israel na kuvishambulia vifaru na kuvichoma moto katika eneo la kusini karibu na mpaka wa Gaza na Misri. Hii ni dalili inayoonyesha kwamba Hamasi wapo na bila shaka wataendelea kuwepo, na hakuna hata jambo moja ambalo Israel pamoja na kupewa silaha nyingi, pamoja na kupewa usaidizi wa satellite, kuwa na ndege za kisasa, kuwa na vifaru, vitu vyote hivyo ambavyo Wafalastini kwa maana ya kundi la Hamasi tu peke yake hawamiliki chochote katika hivyo, na bado Israel imeshindwa. Ilichoweza kufanya Israel na inachoendelea kufanya si tu Gaza, lakini pia na kule Lubnan ni kuua raia, kushambulia makazi ya raia, kuua wagonjwa katika mahospitali, kuua watoto wachanga. Jana katika tukio la kustajabisha sana na la kinyama sana, wameshambulia kambi ambayo Wafalastini wamejihifadhi kwa mabomu ambayo ni ya kuchoma moto, wakiwachoma mamia ya Wafalastini kwa kutumia moto, kwa kiasi kwamba ni jambo ambalo halitazamiwi kama binadamu mwenye miguu miwili anaweza akafanya hivyo, lakini Israeli imefanywa katika hatua ambayo wamejikatia tamaa.
Kwamba hawezi kulimudu kundi la Falastini la Hamas, kama inavyosema dunia nzima kwamba Hamas ni itikadi, Hamas ni imani, Hamas haiwezi kufutika, kwa sababu ni hakika kwamba Hamas ni Wafalastini wote wanaodai ardhi yao kutoka kwa Israeli, na ardhi hii inashikiliwa na Marekani kwa mgongo wa Mayahudi ambao wametengenezwa na Marekani na Uingereza ili kwenda kupigana. Kwa hiyo kitendo sasa cha Marekani yenyewe kwenda moja kwa moja ikijionyesha kwamba inakwenda kupambana na Wafalastini, vita vinageuka, vinabadilika na kuwa vita vikubwa zaidi, ambapo sasa Iran na Marekani watapambana kwa kutumia ardhi ya Falastini. Hili ndio azimio ambalo Marekani imetoa kwamba itapeleka wanajeshi wake pale, na si maana yake kwamba askari wa Marekani hawapo pale, la. Askari wa Marekani wapo Israel, askari wa Uingereza wako pale, na mataifa ya magharibi mengi askari wao wako pale kuwasaidia Wayahudi katika kuua wa Falastini. Lakini kwa sababu mambo yamekuwa ni magumu zaidi, Marekani naona bora ipeleke mifumo mingine, na hii ni uthibitisho wa wazi kwa kila mtu kwamba Iron Dome, mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel, haina kazi yoyote, imeshindwa kufanya kazi. Hata jana kuamkia leo wamekufa wanajeshi 15 papo hapo katika eneo la Haifa, ambapo Hizbullah imepeleka kombora lililokwenda kuwakuta wanajeshi katika chumba cha kulia chakula na kuwaua kwa mamia kadhaa. Halafu yake wao wametangaza kuwa ni 15 tu waliokufa na waliojeruhiwa ni 110, na unaweza kutathmini ukaona walikuwa ni wengi kiasi gani na kombora hilo litakuwa limeua watu wangapi, hata ikawa kumetokezea majeruhi 110. Kwa hiyo idadi yao itakuwa ni kubwa zaidi, na kama kawaida Israel haitoi hesabu kamili ya maafa ya inayoyapata kutokana na mashambulio ya wanamukawama wanayodai haki. Njia pekee ya kumaliza matatizo haya ni Israel kukubali kuacha ardhi ya Falastini ili Wafalastini na wao waendelee na maisha na amani ipatikane. Kinyume na hivyo hakuwezi kuwa na amani, na hilo ndio jambo ambalo Marekani inataka liendelee ili uwepo wake katika Mashariki ya Kati udumu, na wakati wakifanya hivyo huku wanakuiba petroli. Kwa mfano, majeshi ya Marekani yaliyoko Syria kila siku katika eneo walilokaa wanaiba mafuta kila siku, wanapakiza malori yanaleta Iraq, yanaingizwa kwenye meli, wanapeleka kwao. Haya ni mafuta ambayo Marekani inaiba, sio kwamba imepewa na Syria, si kwamba Syria imewapa, wanaiba mchana, malori yanafuatana, wanakwenda kuweka ndani ya meli zao, wanapeleka kwao. Hayo ndiyo yanayopitika katika Mashariki ya Kati. Sasa wale wenzetu ambao wanaipigania Israeli kuwa ni taifa la Mungu, tazameni kwamba Mungu peke yake anaweza kuisaidia. Wamewahi kutuambia baadhi ya waumini wale wa kindakindaki wanaoamini Israeli. Sasa hivi anakuja Marekani yeye kuja kuisaidia. Sasa tuchukulie kwamba huyo Mungu ambaye wao wanasema anawasaidia Waisraeli ndio huyu Marekani au Mwingereza, kwa sababu ndio wao watakaokwenda. Hatumoni Mungu pale. Mwenyezi Mungu amewachagua wana wa Israeli kuwa kizazi bora kama ambavyo vitabu vinasema, lakini si wote, wako maluni ndani yao waliolaaniwa, lakini wapo Waisraeli ambao wanaishi vizuri na Waarabu na makabila mengine yaliyoko pale katika Falastini. Lakini tatizo ni Mazayuni, tatizo sio Wayahudi. Wayahudi wako salama, wanaishi na Waislamu vizuri. Wakristo wako salama, wanaishi na Waislamu vizuri. Ni Mazayuni tu ndio ambayo dini yao na imani yao haimuoni mtu mwingine yoyote kuwa na haki ya kuishi isipokuwa wao tu. Waislamu kwa upande wetu tuendeleze Suratul Fil kila siku baada ya swala, usiku wakati wa swala za usiku, katika vikao mbalimbali, vikao vya maulidi, tusiache tukaisahau Falastini. Waislamu ni wengi sana na watu wasiokuwa na hatia wengi sana wamekushauliwa Falastini. Makanisa, misikiti imekwisha vunjwa, mashule, hospitali za kutibu wagonjwa zimehilikishwa, na hapo hakuna kinachochaguliwa chochote kile kilichoko mbele ya Mayahudi wanakihilikisha. Tuombe dua kwa Mwenyezi Mungu waishiwe nguvu hawa, wakose wa kuwasaidia. Marekani waje pale na wao vile vile washindwe kama walivyoshindwa Vietnam. Si kweli kwamba Marekani ana nguvu za kuwashinda watu wote. Wamepigana vita Vietnam miaka 10, lakini hatua ya mwisho Marekani ilishindwa, na bila shaka itashindwa kwa Palestine, kwa sababu inachokwenda kufanya ni mauaji kwa ajili ya uonevu kwa watu, kwa ardhi yao kuwaonea. Mwenyezi Mungu atasimama na wale wenye haki. Kwa hiyo tukithirishe dua kila pahala. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.